Alafu hiyo dhamana waniachie mimi, aidha niwatolee dhamana au niwaache. Mimi nakwenda kuwaacha kaka. Tena naomba wakiwakamata ile kigenge cha wahuni wasiwapitisha hata mahakamani, wataenda kumsumbua hakimu. Sheria inajulikana wazi kabisa. Ukifanyika mkutano, mkusanyiko wa aina wowote hauna kibali, hilo ni genge la wahuni. Juzi juzi serikali imetoka kutoa taarifa kwamba mkusanyiko wowote hautakiwi ndani ya nchi hii. Sasa kile kikundi cha wahuni kilichokaa kibali wamekitoa wapi? Hapa ndo tunapohoji. Sasa kama hakuna kibali chochote, ili ina maana ni mkutano batili, na ndio maana hata uongozi wenyewe ule mkutano hawautambui. Sijui unaelewana? Kwa sababu ungekuwa unautambua barua hapo asingeitoa, lakini unaona zimetoka barua tatu, klabu imetoa, Magori kaitoa. Kwa hiyo sasa ina maana Magori hatambui, wenye na uongoza Mangungu mwenyewe na rais ule mkutano hautambui. Ina maana ile klabu sipo chini ya mwenyekiti, ipo chini ya mdhamini. Kwa hiyo ina maana mdhamini hautambui, mwenyekiti hautambui, Magori hautambui. Kwa hiyo hilo ni genge la wahuni lilotoka kwao huko wapi kwa lilitoka kwao Magubike kwa ndio limekuja kufanya ule mkutano. Kwa hiyo ni mkutano batili. Kamata, weka wote ndani na wapewe kesi ya hujumu uchumi. Kwa hata mimi na waunga mkono na miguu pia.
Yani wapewe, yani wakamatwe, wafanyaje?
Yaani mimi nikiwa kama rais wa heka wote Tanzania natoa rai sasa, amri kwa jeshi la polisi wawakamate, tena sio kusema wakamate, wakamate ile genge la wahuni. Yaani wale wachukulie kama genge la wahuni. Alafu wakishakamata genge la wahuni wapewe kesi ya hujumu uchumi, na kuihujumu kwenyewe wanaihujumu klabu. Kwa hiyo ukiona klabu hii inayumba ya watoto Amodi, kumbe wahujumu uchumi wa ile klabu ni hawa waliokusanyana leo, ambao sio hawa, ili genge la wahuni, ili genge la wahuni. Sasa genge la wahuni si genge la wahuni au klabu yenyewe. Tusiende haraka haraka jamani. Klabu hii, klabu sinasema utambue ule mkutano.
Hautambue.
Wanasema ni mkutano batili, ni mkusanyiko batili. Sasa mbona sheria ziko wazi? Mkusanyiko wowote ambao una kibali, huo ni hicho ni kigenge cha wahuni, wanataka kufanya vurugu. Hawa ni wana mapinduzi. Kwa hiyo hawa sasa, nikiwa kama rais wa Tanzania namwagiza kaka yangu, maana yeye ndo mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam. Unaona, si rais wa Tanzania na bembeng tunapepea kama kumbikumbi, tunaeneza kwa kujidai, kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi kuendelea kufanya Dar es Salaam iendelee kuwa imara, Tanzania kuwa imara. Sasa itokei watu wametoka Magubike, kikundi chao cha wahuni wachache, kamata wote, weka ndani na wapewe kesi ya hujumu uchumi.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa Utopolo, kwenye ushindani sasa Simba unaiona ikiendelea kusonga mbele, maana I mean kukaa vizuri kwa mwenendo huu
Kwa mwenendo huu kaka, yani kwa mwenendo huu msimu huu mimi naona inakwenda kushuka daraja shehe. Na mimi kweli nitafurahi kweli kweli kaka, kwa sababu unaona malumbano yanaendelea sasa hivi. Wanakuambia klabu inajengwa na wanachama na mashabiki na viongozi, lakini unaona sasa hivi ngumi zinazopigwa hapo, unaambia zinapigwa ngumi, zinapigwa ngumi. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa haraka haraka, na hapo je tujakutana nao sisi ujue, yani ukitaka ujue moto wake, ngoja atolewe. Si wanaenda kukulu lile kombolela lao wamelipeleka kule mapema mapema, Wanaenda kubondwa kule Angola, wanakuja na malizia kombolela lao kwa Mkapa.
Angola.
Na ninatoa rai hapo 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 tena nitaka kusahau. Hapo hapo kwenye mchezo wa mwisho utakaokuja sasa, anasema kwamba mwendo umeumaliza sasa, kwamba tunawachia wanaume, tunawachia kurungu ambao ni Yanga. Sasa kwenye mechi watakaokuja kucheza kwa Mkapa, naomba ichezwe bila mashabiki. Hiyo tunatoa tena angalizo tena. Juzi juzi tumetoka kumlamba makofi nani Mangungu pale. Sasa safari wanaweza wakamdondoshea kifuru fombe cha mawe. Sasa mimi natoa rai kwenye mchezo wa mwisho utakaokuja kucheza kwa Mkapa, uchezwe bila mashabiki, kwamba hutaki mkusanyiko wowote, icheze ile klabu bila mashabiki. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka, na hapa tujawabonda sisi ujue, maana mwezi wa tatu ndo linakwenda kutimka vumbi la kufa mtu. Maana baada ya kumkanyaga tano yule kocha wao Beka mwenye jina jepesi kama mgogo, baada ya kumkurupusha goli tano pale. Ping na kwao, maana sasa hivi anabaki na begili moja, alikuja mawili, moja kashaondoka nalo kwao, kashalipeleka kwao huko. Sasa hapa tujawakanyaga sisi mara saba mfululizo, kwamba itakuwa wiki zima Jumatatu mpaka Jumapili. Sasa kama hapa tu mimi sijamkanyaga, tayari makofi anatembea kule. Sasa mimi naomba siku ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu hata Mangungu uwanjani asije. Kwa hiyo mimi nikiangalia asije, maana balano kwenda kutokea. Sasa hapa tujawakanyaga, na unaambia siku zote bora ushindi ufungwe fungwe huko hii, lakini usije ukafungwa na mtani wako ambao ni Yanga. Kwanza sio mtani wangu, kibonde wangu ule. Sasa ndio maana mtoto mmoja anakuambia tupigwe na Yanga mara sita haiwezekani. Na timu zote kwa bonde bali. Sasa tuje tuwakanyage mara saba mfululizo kaka, hiyo ni hatari.
Kwa kuvurugana huku Yanga bingwa tuseme?
Nimekwambia hivi kwa kuvurugana huku, yani ukisikia kwamba ugomvi wa nzige furaha kwa kunguru kama hivi kaka, mimi naomba endelee kurumbana hivyo mpaka mwezi wa tatu nikakanyage saba mimi. Yani nakwenda kumkanyaga mara saba na goli zangu saba. Kwa hiyo mimi naomba ugomvi wa nzige ni furaha kwa kunguru. Ah, kunguru mimi Kunguru tunanesanesa, tunachukua tu vile vinini manzige yale.
Kwa kunguru ndo nyie.
Kwa hiyo sasa mimi naomba hii vurugu liendelee. Ugomvi wa nzige furaha kwa kunguru. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa haraka haraka, baba anakwenda kushuka daraja kama Mtibwa alivyoshuka.
Kaka kipindi kile kaka. Wewe watoto Mudi.
Vurugu ziendelea hizi.
Yaani mimi tena mimi nazidi kuchochea kuni zile. Hapa naona moshi unafuka. Mimi naomba moto ulipuke. Yaani unaona wewe ili naona dogo. Mimi nikiwa pande za majiwe kule huwaga nachochea kuni, yaani moto uendelee kufuka ule. Yaani ule kwanza sasa hivi huu ni moshi. Mimi nataka moto ulipuke. Na moto wenyewe unajua mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu ule moto unakulipuka ule.
Sio kwamba mambo yatakuwa yashabadilika, wanao pia watakuwa wamejikoki vyema, masuala ya kutengana yanaweza yakawa yamenyoka sasa hivi.
Kwani wewe una shida ili waweze kutengamaa? Unajua inakujaje ujue? Mpaka timu ifanye vizuri. Kwani analumbana lumbana kwa sababu gani? Si timu linacheza pila kombolela. Kwani unafikiri malumbano yote yanaendelea hapa? Si timu linacheza kombolela. Sasa wewe kama dirisha dogo limecheza pila kombolela, tukasema labda tutakuja kujirekebisha kwenye dirisha dogo. Wameleta wachezaji, baadhi ya wachezaji wameokotana okotana, wengine wamejipeleka kwa mikopo pale, lakini kombolela bado linaendelea. Kwa hiyo sasa mpaka dirisha dogo lishafungwa tena. Haya, kuna mchezaji gani atakuja tena wakati dirisha dogo? Ina maana tukutane tena 2026 kaka. Kwa hiyo mimi nakwambia vurugu mimi naomba liendelee mpaka mwezi wa tatu, chuchia baba. Ha, mimi naenda yani mimi nazidi kukoleza. Yaani watoto wa Mudi yani kama mafuta ya taa ukipiga kiberiti tu yamelipuka. Kwa hiyo mimi hapa na kiberiti nazidi kuchochea iendelee kulipuka mpaka mwezi wa tatu wakaja baba ubingwa mapema tena msimu huu. Yaani mwezi wa tatu nakwenda kutangaza ubingwa, goli zangu 7 nimemdunda mara 7 ubingwa I'm coming Dar es Salaam Young Africans kaka.
Hizo goli 7 zimetokea
Kaka, kwa pira lile la kombolela lile la watoto wa Mudi. Baba no kero. Baba mimi huku nina Dube mimi. Mziza atakuwa kapona. Baba hapa na nini nina Depu. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi kaka? Alafu linakwenda lina mawazo, timu inalumbana. Wao nafikiri kwenda kule mapema mapema Angola. Sio umekimbia aibu baada ya kuona watu wanazongwa sana. Wakigeuka huko wamepigwa, wageuka huko wamepigwa. Ndio maana kaamua kukimbia kwenda kujificha, lakini unavyokimbilia kule kwako. Kwa hiyo yule kakimbia ule kiwete mkononi ndala mguuni ndala, lazima atarudi tena tu Tanzania.
Sasa.
Kaka lile balaa moto uendelee kuwaka ule kaka.
La mwisho, la mwisho kumalizia.
Moto. Mimi bwana kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa na ujiwinda na mimi mchezo wa siku ya Jumamosi twende kwa mfuo nani yule. Falabati, ila bwana mimi ni angalizo wangu mimi narudi kule kule. Kwa hiyo nikiwa kama rais wa Tanzania, naomba jeshi la Tanzania au jeshi la polisi la Tanzania hasa mkoa wa Dar es Salaam. Naomba kwanza sasa hivi mkusanyiko wote watoto wa Mudi wakiwaona kamata tia ndani. Alafu wasiwape kesi nyingine, wawape kesi ya uhujumu uchumi. Nikiwa kama rais wa Tanzania, nchi yetu ya amani, kwa hiyo hatutaki kuona kikundi wala kikundi cha vibaka, kundi la wahuni likiwa linakusanya kusanyana bila kibali, kwa sababu kibali kinatolewa polisi. Sasa
Ndio amempa Masasa 72 ameshaachia ngazi aondoke.
Kaka, wale kwanza wanaoongea ni sawa na kiwete kaka. Wewe hivi kweli Kaka, kwani ina maana ile kumbe sasa hapa ninachokijua ile timu imegawanyika makundi mawili.
wabakie na Mangungu.
Kuna kundi linalomkubali Mangungu, alafu kuna kundi linalomkubali nani? Unaona sasa? Sasa ngoja sasa hapa waondoke wote au wabaki au waondoke mmoja baki mmoja, maana watoto Sasa kwa mfano sasa aondoke Mangungu abaki yule nuni Mudi yule.
Unaonaje?
Sasa sijui tunaelewana sijui. Sasa kibaki mfadhili. Kwa hiyo ina maana klabu hii hakuna nani, hakuna mwenyekiti na mtu hawezi kwenda kuidhamini ile klabu, wafadhili hawezi kuja bila kwenda na nani, bila kuwa na mwenyekiti. Haya, ukimtoa sasa mfadhili, timu inakuwa na mwenyekiti. Sasa mwenyekiti anaanza kutafuta tena wafadhili. Mimi naona ni yale yale kaka. Kwa ila mimi bwana, dua zangu mimi naomba waondoke wote ili ile timu libaki genge la wahuni ili tujipigie tu mle.
Fanye nini hapo? Kama wakiondoka wote Simba inaweza kurudi kwenye hali yake kwamba mnyama mkali lazima wake huko kote.
Baba bakuli ujue kaka. Hapo sasa unajua anavyoondoka mwenyekiti, anavyoondoka mfadhili, ina maana hilo linakuwa ni genge la wahuni, timu inakuwa inaelea kama boya sasa. Haina mwenyewe, haina mwenyekiti, haina mfadhili. Sasa hapo ndo timu inakushindwa hata kumsajili hata mchezaji anayekaa kule ndani kule, anayekaa Magubike, wanashindwa hata kumsajili kwa sababu pesa hamna. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunakwenda kushuhudia watoto wa Mudi wanavyokwenda kushuka daraja, wanavyokwenda kuteremka daraja msimu huu, nimekwambia anakwenda kukamata mabonde kuinama, anakwenda kushuka daraja kaka. Mimi bwana, dua zangu mimi sitaki kuwaombea neema nzuri. Mimi naomba waendelee kufarakana mpaka washuke daraja, waende kule mabonde. Unakumbuka miaka ya nyuma nyuma, mtoto wa Mudi atakaga kushuka daraja, sisi tukamuokoaga yule. Sasa msimu huu mimi naona mwenyekiti akiachia ngazi, yule mkurugenzi nani, mkurugenzi wa bodi ya nani, wanasema mfadhili yule Mudi akiachia ngazi, sasa pale linakwenda kutembea bakuli. Sasa tunajiuliza, unajua ili liweze kutembea bakuli, timu inatakiwa iwe na wanachama kama Yanga tulivyotembezaga bakuli kipindi kile. Sasa watoto wa Mudi pale kuna wanachama pale. Kina nani, akina GB, hawa kina Mzalamu hao jamani, wataweza kuichangia hivi? Watu wanachukulia poa poa kwenda kutembeza bakuli.
Kwa kitendo cha mashabiki wa I mean my influencers wa Simba Kuweza kutolewa amri ya kukamatwa kimekufikia poa?
Yaani mimi nimefurahi kweli kweli, tena naomba wasichukulie poa. Tena mimi nataka nikiamka kesho asubuhi au leo usiku nisikie kabisa lile genge la wahuni, maana hapa sasa sio wanaenda genge la wahuni lile. Sasa kaka, mimi nakuuliza bwana Choice, mkutano mimi ninavyojua unaitishwa na nani? Na klabu. Mkutano unaandaliwa na mashabiki na klabu. Haya, niambie lile kundi leo enda kukusanyana Sinza. Basi sasa okay, mmeitisha press, mnaiongelea klabu yetu. Maana sio walikuwa wanaiongelea klabu pale tena kwamba wanaitetea ile klabu, wanaitetea nembo ya klabu. Sasa nembo ya klabu iko wapi? Nembo ya klabu sipo pale Msimbazi pale. Haya, kule Sinza kwa enda kufanyia ile
Wanafanya presi, wamemaliza, klabu yenyewe pia imewakataa.
Ah, unaona sasa ndio ujue kabisa hiki ni ina maana hata klabu yenyewe haiwatambui mkutano ule. Kwanza hata jeshi la polisi uoga lina vibali vyake vya kwenda kutoa nani mkutano.